بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1448, insha Allah taala turudi tena katika darasa zetu siku ya Jumapili baada salati al-fajri, Masjid Huda, huu mtaa wa Spaki, na tuendelea na darasa ya risala Adhkaru at-Taharati was-Salah لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Na tulifikia katika adhkar ambazo zina mafungamano na sala, ma yaquluhu man sami'a al-adhan, ad'iya na adhkar ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuzileta tunaposikia adhana. Ma yaquluhu man sami'a al-adhan. Walillahi alhamdu wal minna, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mpaka tunaposikia adhana sisi Waislamu tutakikana tuseme nini, na kuna sunna nyingi zimefungamana na adhana ambazo pengine naweza kusema kuwa wengi kati yetu sisi hujisahau tukawa hatuzitekelezi. Kwa hiyo tukumbushana biidhnillahi taala katika kikao cha leo ili tuweze kutekeleza na kuzihuisha sunna hizi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala hafidhahu Allah, laqad warada fi sha'ni al-adhan wa huwa an-nidaa'u ila as-salati wal-i'lamu bidukhuli waqtiha bi alfadhin makhsusa. Adhaan mwanzo ni kitu gani? Sema adhan huwa an-nidaa'u ila as-salah, ni wito ambao Waislamu waitwa kwa ajili ya kuja kuswali. Wal-i'lamu bidukhuli waqtiha, na kuwatangazia Waislamu kwa wakati wa sala tayari umeingia. Na hapa kuna jambo ambalo napendelea nilitanabahishe. Mara nyingi sisi tuadhini adhana robo saa kabla ya swala, na huenda ikawa ule wakati wa swala uliingia kabla kwa zaidi ya ile robo saa. Kwa mfano, sasa hivi tukizungumza salatu dhuhur ingia takriban saa 6:30, salatu dhuhur ishaingia, lakini mara nyingi sisi tuadhini saa 6, saa 7 kasorobo, sababu imezoeleka hivyo. Lakini usawa ni kuwa ilikuwa tuadhini wakati unapoingia wakati. Ama swala tuweza kuswali saa 7 kamili, haina shida yoyote, lakini tumewajulisha Waislamu kuwa wakati wa swala tayari umeingia kuanzia saa 6:30. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa adhana umefungamana na ahkam nyingi sana, si swala peke yake. Kwa mfano, hata wanawake waliokuwa nyumbani, utakuta wanawake waliokuwa nyumbani wanaposikia adhana ndio huswali. Sasa wakati mwingine, kama nitapiga mfano wa salatu al-asri, salatu al-asri Tuswali saa ngapi hapa? Saa 10 kamili na robo. Naam. Kuna misikiti mingine ya saa 10 kamili waswali salatu al-asri. Na sasa hivi salatu al-asri yaingia saa 9 na takriban dakika 50. Lakini wale wanaoswali saa 10 kamili wataadhini saa 10 kasurobo, ambao wakati wa swala haujaingia. Ule wakati wa ile swala haujaingia. Kwa ikiwa kuna mwanamke nyumbani akasikia adhana kama hiyo akaswali, swala yake batila, kwa sababu ameiswali wakati ambao si wa swala. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Na hapa kuna dharura ya wenye kuadhini kuchunga sana nyakati za swala. Kwa hivyo inapofikia ule wakati wa swala, ule wakati wa swala umeingia. Na sasa hivi alhamdulillah ziko hizi application ambazo za kuambia wakati wa swala ulipoingia. Ongeza hata kama ni dakika 2 3 mpaka 5, kisha adhini. Na sio lazima kuwa salatu dhuhuri imeingia saa 6 na dakika 20 kuwa tuswali saa 6 unusu. Tuelewa kuwa nidhamu ya mambo ya kazini na mengineo, wakati munasib ni saa 7 kamili mfano. Hakuna shida, tutaadhini saa 6 na dakika 20, kisha tutasubiri ule wakati wa kawaida, maanake hiyo saa 7 bado iko ndani ya salatu dhuhur, watu wataswali, haina shida yote. Lakini kuufunga kuwa wakati ni robo saa kabla ya swala, na kumbe ule wakati haujaingia wa ile swala, mara nyingi kutawapelekea watu kuswali kabla ya wakati, ikawa itasababisha swala za watu kuziharibu. Na hili pia lafungamana na ibada ya saumu, hasa katika wakati wa alfajiri na wakati wa magharibi. Kuna ibada nyingine hapa ambayo ni ibada ya saumu. Saumu yaanza min tului alfajr as-sadiq. Kwa hivyo yatakikana pale alfajiri inapopambauka yule muadhin aadhini, kisha wataswali baada ya hapo. Kwa aadhini katika ule wakati wa alfajr as-sadiq, ili wale waliokuwa waingia katika ibada ya saum wajue kuwa wakati wa ibada ya saum umeanza, wasije wakala wakidhania kuwa bado wakati haujaingia. Kwa huu ni wito kwa ndugu zetu katika misikiti, hasa wenye kuadhini, wawe wataadhini kwa wakati, ili kuwajulisha watu kuingia kwa wakati wa ile sala. Na ndiyo malengo ya adhana. Malengo ya adhana ni kuwaita watu kwa ajili ya kuswali, na kadhalika kuwajulisha watu kuwa wakati wa ile sala tayari umeingia. Na hili ni jambo muhimu sana ambalo wengi au katika misikiti mingi yetu hatulichungi. Kwa hili jambo liangaliwe makini. Qala wa huwa an-nida'u ila as-salati wal-i'lamu bidukhuli waqtiha bialfadhin makhsusa. Kwa ni wito wanaoitwa Waislamu katika sala na tangazo la kuwa wakati wa sala tayari umeingia kwa matamshi makhsusi ambayo yajulikana, yale mnayoyasikia katika adhana. قال لقد ورد في شأن الأذان نصوص كثيرة في سنة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم تدل على فضله وعظم شأنه وكثرة منافعه وفوائده، سواء على المؤذن نفسه أو على من يسمع نداءه. Zimepokelewa nusus nyingi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana hadithi nyingi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuja kuzungumzia kuhusu jambo la adhana. Na hizi ahadith zatuonyesha fadhila kubwa ya jambo la adhana, na kuwa ni jambo ambalo lina sehemu kubwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na manufaa yake ni mengi na faida zake ni nyingi kwa yule mwenye kuadhini na kwa wale wanaosikia ile adhana. Mpaka kufikia wanawavyuoni wametofautiana kuwa ni nani aliye na fadhila zaidi, muadhin au imam katika msikiti.
Kwa namna zilivyokuja ahadith kuonyesha fadhila kubwa za adhana kwa yule mwenye kuadhini na yule anayesikia ile adhana. Famin fadli al-adhan, katika fadhila ya kuadhini, na lau kama watu wangefahamu hii fadhila kama alivyotakavyosoma hapa, wangeshindana watu kwa ajili ya ibada hii adhimu kuitekeleza. Famin fadail al-adhan ma rawahu al-Bukhari fi sahihihi عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة. لا يسمع مدى صوته أي غايته ومنتهاه. Hakuna yeyote atakayesikia sauti ya yule muadhin pale itakapofika, jinnun wala ins, awe ni jini au mwanadamu, wala shay'un nakira, wala chochote kile, bimaana miti, mawe na viumbe vinginevyo, illa shahida lahu yawm alqiyama, isipokuwa vitu hivi vitamshuhudia yule mwenye kuadhini siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ametekeleza ibada hii adhimu. Na hii ni fadhila kubwa sana. Na hapa ndio utaona siri ya sheitan kwa nini hataki kuisikia adhana, sababu ajua akiisikia ile adhana lazima atamshuhudilia kheri yule mwenye kuadhini, kama tutakavyoeleza hapa mbele. وفي الحديث دلالة على أن كل من سمع صوت المؤذن من الإنس والجن أو الشجر أو الحجر أو الحيوانات يشهد له بذلك يوم القيامة. Na katika hii hadithi muna dalili ya kuwa kila anayesikia sauti ya mwenye kuadhini, anapoadhini akaisikia sauti yake, awe ni mtu ama ni jini, iwe ni mti ama mawe ama wanyama, watamshuhudia yule mwenye kuadhini siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya jambo hili la kheri alilolifanya. Wa fi hadha dalalatun ala istihbabi raf'i as-sawti bil adhan. Na hapa kuna faida kuwa yapendekezwa kwa mwenye kuadhini anyanyue sauti yake, anyanyue sauti yake, liyakthura man yashhadu lahu, ili sauti yake ifike mbali zaidi, wawe wengi wale watakaomshuhudia yeye siku ya Kiyama. Kwa hivyo ili ukithirishe mashahidi wengi zaidi kwa kile kitendo ulichokifanya, basi wewe muadhin nyanyua sauti yako, ma lam yujhidhu au yataadha bihi, lakini nyanyua sauti yako kiasi ambacho hutajiumiza, hutajichosha na kujiudhi nafsi yako. Kwa usipige kelele mpaka ukaanza kukohoa. Nyanyua sauti, lakini sifikie hali ambayo itakuletea madhara. Kwa tukisema kunyanyua sauti haijamaanisha sasa apige kelele kiasi cha kuwa mpaka iwakohoa, hahitaji kuweka maji karibu. Kiasi ambacho waweza kunyanyua sauti ile muadhin ili ifike mbali zaidi. Wa min fadhail al-adhan. Kwa hivyo hii ni fadhila ya kwanza. Katika fadhila nyingine, katika miongoni mwa fadhila za adhana, marawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا إليه ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha fadhila ya hizi amal alizozitaja katika hadithi hii, hakutaja ajiri yake, bali ametaja maneno ambayo yamvutia mtu katika kutekeleza amali hizi. Lau ya'lamu nnas, lau kama watu wangelikuwa wajua, bimaana ile ajri anayoipata anayefanya amali hizi, lau wangelijua. Na kwa maneno haya yatosheleza kuonyesha fadhila kubwa ya hizi ibada zitakazotajwa. Lau ya'lamuna ma fi nidai, Lau kama watu wangelikuwa wajua ile ajri na thawabu iliyoko katika mtu kuadhini, wasafi alawwal, na ajri na thawabu iliyoko kwa yule mwenye kuswali safu ya kwanza katika swala, thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi, walistihamu aliqtira', kisha hawakupata namna isipokuwa ni wapige kura ndio watu waingie safu ya kwanza au waadhini, lastahamu, wangepiga kura. Na kura hapa inayokusudiwa ni kuwa, kwa mfano, kuna watu 10, kila mmoja sema mimi nitaadhini, mimi nitaadhini. Kwa yale majina yao yaandikwa, kisha lile jina litakalotoka tambua sasa wewe ndio muadhini, wewe ndio utatuadhinia. Yani lau kama wangelikuwa watu wajua fadhila zilizomo ndani yake, wangelishindana mpaka ingebidi watu wapigiwe kura. Lakini leo muonaje wale wenye kuadhini tuwachukulia vipi katika misikiti yetu? Angalia namna gani tulivyofikia katika kukosa kufahamu fadhila, tukaona kuwa jambo la uimamu na jambo la adhana ni jambo dogo sana kwa watu, waona kama ni kitu cha kawaida tu, bali wengine wafikia mpaka kuwadharau wale wenye kuadhini katika misikiti, akamwona ni mtu mdogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu adhimu sana. Lau kama watu wangelikuwa wajua. Ndio Mtume sana akasema, lau ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu walau ya'lamuna ma fi at-tahjir ay at-tabkiru ila salati adh-dhuhr wa qila ila kulli salatin. Na lau kama watu wangelijua fadhila ya kuja mapema kwa ajili ya swala ya dhuhuri, na wengine katika wanaovyuoni wasema swala yoyote kuja mapema katika swala, lastabaqu ilayhi, wangeshindana katika hilo. Walau ya'lamuna ma fi al-atamati ay salat al-atamatu salatu al-isha, na lau kama wangelijua fadhila iliyoko katika swala ya isha wasubhi, na swala ya asubuhi alfajiri, la atauhuma walau habwan, wangezijia hizi swala hata kwa kusota. Yani ingelikuwa mtu hawezi kutembea angesota mpaka ndani ya msikiti polepole mpaka afike, ili aipate ile fadhila iliyoko ndani ya salatu al-isha na salatu al-fajri, swala ambazo ndio nzito zaidi kwa wanafiki kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii hadithi pamoja na kuwa haikutaja fadhila gani, lakini kwa maneno yaliyotumika lau ya'lamu nnas yatosheleza kuonyesha kuwa fadhila yake ni kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min fadail al-adhan ma rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha nudiya lis-salati adbara ash-shaytanu lahu duratun. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wa huwa as-sadiqul masduq, idha nudiya lis-salah, inaponadiwa sala, bimaana ikiadhiniwa adhana, adbara ash-shaytanu lahu durat, shaytani hukimbia akiwa yuwajamba kwa sauti ya juu sana, huku yuwakimbia huku yuwajamba. Mwanzo kule kukimbia kwake ni kuwa asisikie ile adhana, kisha katika kukimbia huenda mtu akakimbia akasikia, kwa hivyo yuwajamba kwa sauti ya juu ili pia asisikie ile adhana. Sasa wewe waweza kutasawara sheitani anaposikia adhana yuwajamba kiasi gani sauti ambayo hawezi kusikia adhana. Na alafu shetani ili bwana ovu sana, yani yale mijambo yake anayo kabisa. Wajua wewe sasa hivi tuseme binadamu huwezi kusema wacha njambe ukajamba, huwezi, mpaka yule jambo liko, huna gesi katika tumbo, huwezi kujamba. Shetani ana yake ameyaweka rasmi kwa ajili ya adhana. Ikifika kuadhiniwa akimbia huku wabwaga sauti kubwa. Sijui nitumie lugha gani, labda sije nikaonekana labda natumia lugha ambayo si sawa, imeeleweka nafikiri. Ndivyo ilivyotajwa kwenye hadithi hapa. Na dhurat ni tofauti na fusa. Fusa ni mtu kutoa upepo bila kusikika.
Dhurat ni kuwa yuwatoa kwa sauti ili asisikie ile adhana. Hatta la yasmaa at-ta'dhin, afanya hivyo ili asisikie ile adhana inapoadhiniwa. Fa idha qudiya at-ta'dhinu aqbala, adhana ikishaisha yuarudi tena, yuarudi tena pale alipokuwa. Na hapa ndio wanaovyuoni wakasema inapoadhiniwa, hata kama mtu ana dharura, mwanzo abakie pale msikitini asikilize ile adhana, asiondoke akajifananisha na nani? Na shetani. Ikiwa kuna dharura tena. Ikiwa hakuna dharura, basi ataingia katika hadithi faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Ni makosa kwa mtu kutoka msikitini baada ya kuwa adhana ishaadhiniwa akaenda zake, atakana swali ndio aondoke. Lakini ikiwa kuna dharura yeye kutoka, basi asubiri ile adhana ikishaadhiniwa kisha atoke aende, ili asijifananishe na nani? Na shetani. Qala fa idha qudiya at-ta'dhinu aqbala fa idha thuwiba bis-salati adbara, ay idha uqimat as-salah. Ikifika wakati wa iqama wakimbia tena, shetani wakimbia. Fa idha qudiya at-tathwibu aqbala, iqama ikiisha arejea tena. Hatta yakhtira baina almar'i wa nafsihi, akija sasa yule anayeswali amtia wasiwasi, amkumbusha mambo mengi sana, wakumbuka jambo kadha, wakumbuka jambo kadha. Na ndio watu wengi wakwambia kuwa ilikuwa kitu fulani kimenipotea, sijui nimekiweka wapi, naanza kuswali tu mmekumbuka. Ni shetani yule, ili akutoe katika swala. Yaqulu udhkur kadha udhkur kadha lima lam yakun yadhkur, amwambia kumbuka jambo hili, kumbuka jambo hili, mambo ambayo alikuwa hata hayakumbuki hayakumbuka ndani ya swala. Hatta yadhalla ar-rajulu la yadri kam salla, mpaka yafikia mtu aswali hajui ameswali rakaa ngapi, hii ya ngapi. Basi alhamdulillah, kama yuko kwenye jamaa yule imamu atamuongoza, kama yuko peke yake hajui ameswali rakaa ngapi. Kwa nini? Sababu ya yule shetani anavyomtia wasiwasi. Qala waqad dalla alhadithu ala anna aladhana yatrudu ash-shaytan, na hii hadithi ni dalili ya kuwa adhana humfukuza shaytan. Na ndio maana pia Muislamu akienda mahali akihisi kuwa hapa ile sehemu kuna mashaitani, aadhini. Na salafu walikuwa wakifanya, ukiadhini wale walioko pale wakimbia, wale mashaitani walioko pale wakimbia katika ile sehemu, hawawezi kubakia katika sehemu kuadhiniwa. Wa annahu idha sami'ahu walla hariban hatta la yasma' at-ta'dhin, na kwa shetani akisikia adhana yaadhiniwa hukimbia ili asisikie adhana. Fahuwa hinama yasma'uhu yahrubu nufuran an sama'ihi, shetani akisikia adhana akimbia kwa sababu hataki kusikia ile adhana, akimbia kutoisikia ile adhana. Fa idha qudiya yarji'u muwaswisan liyufsida ala almusalli salatahu, ikimalizika arudi ili amtie wasiwasi muislamu amuharibie swala yake. Wanususu fi fadli aladhani kathira, na dalili zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoeleza fadhila za adhana ni nyingi sana. Qala thumma inna almuslima idha sami'a an-nidaa yustahabbu lahu an yaqula mithla ma yaqulu almuadhdhin, kisha muislamu yapendekezwa kwake yeye anaposikia adhana aseme kama anavyosema mwenye kuadhini. Lima thabata fi sahihaini an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha sami'tum an-nidaa faqulu mithla ma yaqulu al-muadhdhin, munaposikia adhana basi semeni kama anavyosema mwenye kuadhini. Aslan suala la kuitikia adhana ni mustahab, la pendekezo, sio wajibu, lakini lina athari kubwa sana katika moyo wa Muislamu ikiwa anaposikia adhana atawacha kila anachokizungumza Asikilize adhana, aitikie mwanzo mpaka iishe ile adhana. Ingawa tuwarejelea tena kuwa sio wajibu. Kwa nini hatusemi hivi ili watu wazungumze wakati wa adhana? Kwa sababu kuna baadhi ya watu katika kulipendekeza hili jambo kwa watu watumia visa ambavyo si vya kweli au maneno ambayo si ya kweli. Kama kwa mfano, baadhi ya watu wasema ikiadhiniwa adhana, ukiendelea kuzungumza siku ya kufa kwako utashindwa kutamka shahada. Na hii si kweli. Si kweli kuwa kumwambia mtu ukamtishia, kumwambia wajua wewe ikiadhiniwa kama wewe hunyamazi basi shahada siku wafa huwezi kuitamka, kumwambia maneno kama haya. Lakini hakuna hadithi inayosema jambo kama hilo. Hatusemi haya ili watu wasisikilize adhana, la, lakini twasema tusitishane na jambo ambalo si la kweli, ni makosa. Utakuwa wasingizia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo halipo. Lakini usawa ni kuwa tuhimizane kutekeleza sunna ya kuitikia adhana tunapoisikia. Qala hafidhahu Allah ta'ala wa fi sahih Muslim عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قال المؤذن الله أكبر الله أكبر فقال أحدكم الله أكبر الله أكبر، ثم قال أشهد أن لا إله إلا الله، قال أشهد أن لا إله إلا الله، ثم قال أشهد أن محمدا رسول الله، قال أشهد أن محمدا رسول الله. Mtume صلى الله عليه وسلم atufundisha mpaka namna ya kuitikia adhana. Yani akisema hivi na wewe wasema hivi, akisema hivi na wewe sema hivi. Subhanallah, ukikuta hadithi kama hizi wajua ile neema Allah aliyokupa ya kujalia huu Uislamu ni dini iliyokamilika, haina mapungufu ya aina yoyote. Kwa hivyo watu wa bid'a, wacheni bid'a, hakuna haja. Mtume sallam atufundisha mpaka adhana namna ya kuitikia. Angalia maneno mazuri alikuwa yatosheleza aliposema faqulu mithla ma yaqul. Wewe ushaelewa useme, mpaka akakwambia akisema hivi itikia hivi, akisema hivi itikia hivi. Alayhi salatu wassalam. Hakutuachia chochote katika dini tunachokihitajia isipokuwa ametuelekeza alayhi salatu wassalam. Hatuna haja ya maulidi wala itima, na lau kama ingelikuwa kheri angetufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ajabu bwana, hili dini yetu imekamilika na bado twashindana, tunataka kuongeza bado katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo hayapo. Kwa hivyo wale watu wa bid'a, wacheni bid'a, fuateni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kuna ubaya ukiambiwa hivyo? Mbona mwakasirika wengine? Muona tuingilia, mwharibu. Wacheni haya mambo ya uzushi uzushi, tufuate mafunzo ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu amewacha katika dini isipokuwa ametufundisha. Na hawa watu wa bid'a, watu wa ajabu hao, ukifundisha hizi sunna sema nani aweza kutekeleza sunna zote? Kumbe mwajua hatuwezi, eh? Ni nyingi, eh? Sasa mbona wazusha? Mwanzo tekeleza hizi ambazo ziko na za uwezi zitakushinda, ni nyingi. Kwa nini uzue katika dini ya Allah? Ilikuwa imenijia tu hiyo faida katika akili yangu. Ikiwa Mtume sana anatufundisha mpaka adhana kuitikia, hakusahau maulidi, haiwezekani. Hiyo mmeitoa mfukoni kwenu makhurafi, lakini haya hayajui Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala thumma qala hayya ala as-salah, qala la hawla wala quwwata illa billah. Mwana mtufundisha akisema hayya ala as-salah, msema la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala al-falah, qala la hawla wala quwwata illa billah. Thumma qala Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, qala Allahu akbar Allahu akbar. Thumma qala la ilaha illa Allah, qala la ilaha illa Allah min qablihi, dakhala al-janna. Kwa akasema la ilaha illa Allah, akaitikia vile vile. Anaitikia hii adhana hii hivi alivyofundisha Mtume sallam. Mtume sallam asema dakhala aljanna, huyu ataingia peponi. Muona neema kama hii? Adhana ikiadhiniwa, sikiliza makini, Itikia, ni sababu ya kuingia peponi. Qala Sheikh, wa hadha fihi fadlu sama'i an-nida wa tardidi kalimatihi ma'a al-muadhdhin. Na hapa kuna fadhila ya kusikiliza adhana na kukariri maneno yake pamoja na muadhdhin. Bi an yaqula mithla qawlihi fi jami'i al-kalimat, useme kama anavyosema muadhdhin katika maneno yake yote, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, illa qawluhu hayya 'ala as-salah, hayya 'ala al-falah, fayaqulu badalahuma, isipokuwa katika hayya 'ala as-salah al-falah badala yake atasema nini? La hawla wala quwwata illa billah. Kwa nini? Asema lianna qawluhu hayya 'ala as-salah da'watun lin-nasi lilmaji'i liada'i as-salah, kwa sababu ile muadhdhin akisema hayya 'ala as-salah awaita watu kuja kuitekeleza sala. Wa qawluhu hayya 'ala al-falah da'watun lahum lilmaji'i litahsili thawabiha, na akisema hayya 'ala al-falah maana yake awaita watu kuja kuchukua thawabu za ile ibada ya sala. Hayya 'ala al-falah, njooni kwa lile ambalo ndani yake mna kufaulu, kuna ajiri kubwa ndani yake. Halafu waweza kumwona mtu bwana kakaa nje ya msikiti aende kuswali, amekaa tu pale, bwana tuende tukaswali, siko fresh, niombee bwana, niombee dua, siko fresh. Hizi ndio lugha za watu wengi sana huku kwetu ambao hawaswali. Lakini wallahi nawaambia ni kitu kimoja, msicheke, lakini ingelikuwa yasemwa hivi, haya jamaa, kuna mtele wa bure, kuna mtele wa bure, ukija wapata gunia la bure, huu msikiti usingetosha hapo. Yaani mtu kwake yeye gunia la mtele nghali kuliko ile swala. Na wewe jaribu siku moja, kama wataka kusadikisha maneno yangu, mwanzo watu watashtuka, nini tena jamani Waislamu, kumeletwa mtele wa bure, mwahitajika watu wa mtaani, njooni, uone kama utatosha hapo. Lakini waambiwa hayya ala alfalah, ambapo ni kufaulu fi dunya wal akhirah. Kuna watu ambao hawaji ndani ya misikiti kuswali, haswali kabisa. Kisha baada ya kuwa haswali swala kabisa na watu wamuona pale, akifa tumswalie, tumswalie. Aslan mtu hataki hiyo swala, mwalazimisha jamaa. Ye mwenyewe alikuwa haitaki hiyo swala, hautaki huo msikiti. Mzoga tu uchukue uende ukazike upande wa pili, utakuwa mnielewa. Kazikeni upande wa pili kule ili kusinuke, sababu ataleta harufu. Kwa hivyo mkienda mtafute upande wa pili, asiwaudhi Waislamu na harufu yake, basi atawekwa kwenye upande wa pili. Qala wa fi qawli almuslim, twaitwa sisi kwa ajili ya swala na kufaulu. Wa fi qawli almuslim inda sama'i dhalika la hawla wala quwwata illa billah. Muislamu akisema la hawla wala quwwata illa billah, maana yake nini? Talabun lil'auni min Allah fi tahqiqi dhalika, ataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kuhakiki kuitekeleza swala na kupata zile thawabu, kwa sababu hakuna anayekuja kwa uwerevu wake, ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuwafikisha wewe kuja kuitekeleza ile swala. Thumma qawluhu sallallahu alayhi wasallam, afwan, hapa nasema min qablihi, afwan ni min qalbihi, min qalbihi. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam min qalbihi, nilipokuwa naisoma hadithi, qala la ilaha illallah min qalbihi, kile sabqul lisan usema min qabli, min qalbihi, kwa moyo wake, yani akatamka maneno akiwa ayaitakidi ndani ya moyo wake, amuitikia nani? Muadhin, na yale maneno ayaitakidi ndani ya moyo wake. Fihi dalalatun ala ishtirat al-ikhlas, na hapa kuna dalili ya kuwa ili upate ajiri hii lazima uwe na nini? Ikhlas. Li'annahu aslun la budda minhu fi qabuli al-a'mali wal aqwal, kwa sababu ikhlas ndiyo msingi wa kukubaliwa kila maneno na kukubaliwa kila matendo anayofanya mwanadamu. Qala hafidhahu Allah, wa min as-sunnati an yaqula al-muslimu aqiba sama'ihi lish-shahadatayn, na ni katika sunna kwa Muislamu aseme maneno haya pale anapomaliza kuitikia shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah na ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kabla ya hayya ala salah.
Kuna dhikr pale katikati ya adhana atakikana aiseme. Qala wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abdullah abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina. Hii dhikr yapendekezwa kuileta baada ya kuitikia adhana ya ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah ya pili, ukimaliza waleta hii dhikr. Lima rawa Muslim fi sahihihi عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: من قال حين يسمع المؤذن, yoyote anayesema anapomsikia muadhin akisema ashhadu an la ilaha illa Allah, anapomsikia muadhin akiadhini akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islami dinan ghufira lahu dhanbuhu, anayesema hii dhikr atasamehewa madhambi yake. Na hadith katika Sahih Muslim. Sasa tumetoa wapi kuwa sehemu yake ni baada ya shahada mbili? Qala warawahu Abu Awanata fi mustakhrajihi bilafdh man qala hina yasma'u almu'adhdhina ashhadu an la ilaha illa Allah qala ashhadu an la ilaha illa Allah raditu billahi rabban. Alhadith. Qala wa huwa sarih fi anna as-sami'a yaqulu dhalika ba'da jawab almu'adhdhin ala ash-shahadatayn yaquluhu marratan wahida. Na hii hadithi ni wazi kuwa mwenye kusikia adhana baada ya kumjibu yule muadhin zile shahada mbili, basi hapo hapo ataisema hii dhikr kwa mara moja, atahitaji dhikr mara moja, ambayo dhikri yenyewe ni kama ilivyokuja katika hadithi ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina. Sema maneno haya. Qala wa yustahabbu lilmuslimi ba'da intihai al-adhan an yusalli ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na yapendekezwa kwa Muislamu baada ya kuisha kuitikia adhana amswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, atamswalia Mtume sallam salati al-Ibrahimiyya. Wa an yas'al Allah lahu alwasila, na amuombee Mtume sallallahu alayhi wasallam daraja ya peponi yaitwa alwasila, amuombee nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala katika hii hadithi ametoa istinbat nzuri sana, akasema walladhi yud'a lahu la yus'alu min dunillah, na yule anayeombewa haombwi pasi na Allah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunatakikana sisi tumuombee alwasila, bimaana haifai sisi kumuomba yeye, tunayemuomba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mfahamu, huku kwetu kuna vituko na kwingineko, haswa kwa ubadul qubur. Afa mtu wamswalia wao katika ile swala ya maiti, wamuombea dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu, kisha kizikwa kesho ombwa yeye. Mfahamu, simngemuomba akiwa yuko mbele yenu hapo, alivyowekwa mbele yenu mwamswalia, mwamuombea, akishazikwa mwenda kumuomba baada ya kuwa shatiwa ndani ya kaburi. Sasa hizi akili za kutoka wapi hizi? Wallahu almusta'an. Qala ash-shaykh: ويستحب للمسلم بعد انتهاء الأذان أن يصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأن يسأل الله له الوسيلة. Kwa amswalie Mtume صلى الله عليه وسلم na amuombee alwasila. Waman sa'ala lahu alwasilata halat lahu shafaa, na yoyote anayetaka shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombee hii wasila, sababu anayemuombea wasila basi na yeye atapata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Fa fi sahihi Muslim عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول. Hii ni sunna ya kwanza. Mnapomsikia mwenye kuadhini akiadhini, na nyinyi pia museme kama Anavyosema yeye. Hii ni sunna. Tukimaliza hapa tutaulizana tumesoma sunna ngapi za Mtume sallam katika adhana insha Allah. Thumma sallu alayya, kisha baada ya kuitikia adhana munisalie. Hii ni sunna ngapi? Ya pili katika hii hadithi. Ya kwanza waitikia, ya pili wamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alayhi bi ashran, kwani anayeniswalia mimi swala moja Allah atamswalia yeye 10. Na sala tunazomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa tumuombea Allah subhanahu wa ta'ala amsifu mbele ya malaika wake. Na sala anaotuswalia sisi Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe sisi madhambi yetu, atughufurie makosa yetu, na sio kuwa Allah subhanahu wa ta'ala afanye ibada. Kama kuna mmoja khurafi anamsikia ibada ya pekee ambayo Allah afanya, a'udhu billah, Allah afanya ibada, amfanyia nani ibada hii? Sababu ya kutoelewa. Sala ya sisi kumswalia Mtume sana maana yake nini, na sala ya Allah kutuswalia sisi maana yake nini? Almuhim, sunna katika sunna za Mtume sana alizotufundisha katika adhana, kwanza tuitikie kama anavyosema muadhin. Inapoisha adhana tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma salu Allah li alwasila, na hii sunna ngapi? Ya tatu katika hii hadithi. Kisha muniombee mimi alwasila. Alwasila nini? Qala fa innaha manzilatun fil jannati la tanbaghi illa li'abdin min ibadillah, ni cheo hicho ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni manzila na daraja katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mja yeyote atakayoifikia isipokuwa mmoja peke yake. Na hii yaonyesha kuwa janna kila ikienda daraja juu na watu wazidi kuwa wachache wale wanaokwenda juu, kama mfano wa pyramid, chini kule watu wengi, kisha kila ikipanda daraja watu wapungua, mpaka mwisho wabakia mmoja peke yake ambaye atapewa hii manzila ya alwasila. Wa arju an akuna ana huwa, Mtume salama asema, na mimi natarajia niwe ni mimi ndio nitakayopewa daraja hiyo, na ni yeye alayhi salatu wassalam. Faman sa'ala li alwasilata, yoyote atakayeniombea mimi wasila, halat lahu shafaa, kwa mtu huyo ataipata shafaa yangu siku ya Kiyama. Qala wa afdalu siyaghi salati alayhi hiya salatu alibrahimiyya, na sala iliyo bora kabisa ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile tunaoifanya katika tashahud, as-salatu alibrahimiyya allati allamaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ummatahu. Na sala hii Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ameifundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ametufundisha namna ya kumswalia hii as-salatu al-ibrahimiyya ambayo tuisoma ndani ya swala zetu. Kwa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifundisha, wewe usiongeze kitu, kwa sababu lau kama kungelikuwa na kheri kwa hicho ulichokiongeza angefundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa usifanye istidrak kama kwamba amesahau jambo wewe waongeza, wewe isome vile vile alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawafundisha umma wake bi an taqul, waseme hivi: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Nje ya sala waweza kusema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, la ba'sa, haina shida yote. Lakini ndani ya sala ni uitekeleze vile vile alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kuongeza chochote. Sasa usije hapo ukaanza kuna ubaya gani? Ubaya uko kuwa wewe waona wajua zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bid'a bwana, kitu kibaya sana, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila Ijumaa alikuwa akikataza bid'a, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Kwa sababu mubtadi' bila yeye kujua ni kama amkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akosoa sheria ya Allah. Na ndio maana Imam Malik rahimahullah ta'ala alipozungumzia swala la kuna ubaya gani, alizungumza Imam Malik akasema, man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana risala, anayezua uzushi akauona ni mzuri, basi amedai kuwa Mtume Muhammad sallam amefanya khiana katika kufikisha.
Sababu ni kama yeye ameona jambo ambalo hakuliona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo si kweli. Arhamkallah. Qala Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Na kuna sigha nyingine ukizitaka rejea katika sifatu sala li Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, amezitaja yale mapokezi yote yaliyopokelewa katika namna ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyofundisha yeye mwenyewe. Tusiongeze wala tusipunguze, tushikilie tusome hivyo hivyo kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Jamaa wamezidisha mpaka kuna mmoja katika adhana anapofika ashhadu anna Muhammadan rasulullah asema ashhadu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rasulullah katika adhana. Mwajua kuna khurafi mmoja amuongeza wa Algeria kule sijui wapi, akiambiwa sema tutaongeza, kwani mtafanya nini? Hatukufanyi kitu, tukuona wafanya makosa tu, tukufanyeje sisi? Tutakulazimisha mwana. Wacha wewe mashia wasema ashhadu anna Ali waliyullah, tutawazuia sisi? Tutasema kuwa hii hakuna katika adhana. Bilal amefundishwa adhana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa akiadhini hivi, na masahaba walimpenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakuongeza lafdhi hiyo katika adhana. Hiyo lafdhi mmeileta nyinyi, na sisi tutawaambia Waislamu kuwa nyinyi wazushi. Basi jamaa ukasirika, wakasirika, wakaambiwa hii bid'a, wakasirika. Na waabudu wa kaburi wakaambiwa nyinyi ubadul qubur, sisi si ubadul qubur. Wewe wafikiria Abu Jahal anasema yeye mushrik. Hata Firaun pia asema urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Ati Firauni pia awaongoza watu wake njia iliyonyoka, na yeye Firauni. Masala sio kuwa wewe useme au usiseme, masala ni uhakika wa kile kitendo unachokifanya nini. Ikiwa waomba maiti wewe ni mushrik, shita am abaita, wenda kwa waganga kisha sema mimi si mushrik. Amini nenda kwa mganga tu, si mushrik. Si tunaambiwa jisaidie na wewe utasaidiwa. Tena usema maneno jisaidie na wewe utasaidiwa. Wewe mushrik, wenda kwa wachawi, mwenda kuroga watu, kisha hutaki kuitwa wewe mushrik. Hata ukajiita wali pia, kama wewe ni mushrik ni mushrik. Na kuna mawali auliya ash-shaytan kama vile kuna auliya ar-rahman, kama alivyozungumza Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Furqan. روى البخاري في صحيحه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال حين يسمع النداء، yoyote atakayesema anaposikia adhana, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal-fadila wab'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu halat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah, halat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah. Kwa wasila yaombwa hivi, na huyu anayesema hivi atapata shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama. Thumma inna lilmuslimi ba'da dhalika an yad'u Allah li nafsihi bima sha'a min khairi ad-dunya wal akhirah. Baada ya kutekeleza hizi sunna zinazofungamana na adhana, Muislamu baada ya hapo aweza kujiombea anachokitaka nafsi yake katika khairi ya dunia na akhirah. Fa inna hadha almawtina min mawatin ijabati ad-du'a, kwa sababu sehemu hizi ni katika sehemu ya kukubaliwa dua. Faqad rawa Abu Dawud fi sunanihi an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna rajulan qala ya Rasul Allah inna almuadhdhinina yafdhulunana. Masahaba katika kushindana kwenye kheri wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Rasulullah, wenye kuadhini wametushinda sisi kwa fadhila, wana fadhila kubwa zaidi mbele ya Allah kuliko sisi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza katika jambo ambalo wakilifanya watapata fadhila mfano wao. Qul kama yaqulun, semeni kama wanavyosema, bimaana itikieni adhana. Fa idha intahaita fasal tu'ta, ukimaliza omba unachokitaka Allah atakupa. Warawa aidan an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yuraddu ad-du'a baina al-adhan wal-iqama, dua hairudishwi baina ya adhana na iqama, ni sehemu ambayo dua yakubaliwa. Kwa panapoadhiniwa ikiisha adhana mpaka iqama ni mahali ambapo dua hairejeshwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fahadha jumlatu ma warada fi hadha albab, falyahdhar almuslimu ashadd alhadhar mimma ahdathahu an-nas mimma lam yathbut bihi sunnatun wa lam yaqum bihi alayhi dalilun, wallahu ta'ala a'lam. Sheikh hapa akamalizia na kusema hii ndiyo jumla ya yale yaliyopokelewa katika mlango huu. Basi na atahadhari Muislamu kuzusha mambo ambayo hayakuthibiti. Kuna mtu akitaka kuthibitisha ukweli wa maneno yake, kwa mfano azungumza na wewe kisha ikaadhiniwa, aona hata mwadhini ushuhudia, utakoniwa, utatapeliwa ndugu yangu Muislamu. Hiyo imeingiana tu, haimaanishi kuwa imeadhini na yeye wazungumza kwa maneno yake mkweli. Si mfahamu katika mambo ya uzushi aweza kuwa yuwa kupanga pale, yuwataka kukutapeli, kisha ikaadhiniwa, wewe kwa ule ujinga maskini hujui, haiwezekani anasema hivi isipokuwa ni kweli, maanake adhana hiyo bwana, ndio watapeliwa hapo, si kweli. Na mengi na mengi watu wanaoyazua, kama kwa mfano kusema usipoitikia adhana hutotamka shahada. Twasema sawa sawa itikiwe adhana, lakini tusiwatishie watu kwa uongo, tusiwaambie watu urongo, tuwaambie tu kuna umuhimu na fadhila kubwa za wewe kuitikia adhana, usiwache kuitikia adhana, lakini tusiwaambie maneno ya uongo, makosa. Kuna swali naweza kuulizwa, akina mama majumbani, ikiadhiniwa akimbilia nini? Akimbilia mtandio ajifunike kichwa. Si lazima, uko nyumbani katika stara yako, haina shida yoyote, waweza kuitikia adhana katika hali yako hiyo uliyokuwa nayo. Ufahamiana? Ukiingia msikitini siku ya Ijumaa, khatibu tayari ashatoa salamu, ashakaa, muadhin adhini, usiongojee adhana iishe kisha ndio uswali raka mbili, swali. Kwa nini? Kwa sababu kusikiliza khutba ni wajibu na kuitikia adhana ni mustahab. Huwezi kutanguliza mustahab juu ya wajib, na hii ni qillatul fiqh. Kwa hivyo ukiingia msikitini adhana yaadhiniwa, kuna mambo mawili, akimaliza kuadhini khutba itaanza. Sasa wewe khutba yaanza ndio swali rak'atain. Sawa sawa ni kuwa uswali rak'atain na adhana yaendelea, ili upate kuhudhuria khutba ya Jumaa, kwa sababu kusikiliza khutba ya Jumaa ni wajib na kuitikia adhana hukumu yake nini? Ni mustahab, na hapo utatanguliza wajib juu ya istihbab. Haya ni baadhi ya masail ambayo mara nyingi watu huuliza. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.